IRAN imewawekea vikwazo zaidi wa Marekani 61, akiwemo waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo, kwa kuunga mkono kundi lenye upinzani la Iran, Tehran ilisema Jumamosi, wakati mazungumzo ya miezi kadhaa ya kufufua makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 yakiwa yamekwama. Wengine walioorodheshwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran kwa kuunga mkono kundi la wapinzani lililo uhamishoni la Mujahideen El Khalq MEK ni pamoja na wakili wa kibinafsi wa rais wa zamani wa Republican Donald Trump, Rudy Giuliani, na mshauri wa zamani wa usalama wa kitaifa White House John Bolton. Vyombo vya habari vya serikali vya Iran viliripoti. Vikwazo hivyo vilivyotolewa dhidi ya makumi ya Wamarekani siku za nyuma kwa misingi mbalimbali vinaruhusu mamlaka ya Iran kukamata mali yoyote wanayoshikilia nchini Iran. Hatua hizo zilizotangazwa wakati rais wa Marekani Joe Biden akihitimisha safari yake Mashariki ya Kati zinaonekana kwa kiasi kikubwa kuwa za kiishara kutokana na uwezekano wa kutokuwepo kwa mali hizo. Giuliani, Pompeo na Bolton, Republican wote wameripotiwa sana kushiriki katika hafla za MEK na kutoa msaada wa kikundi hicho. Pompeo na Bolton walihudumu chini ya Trump. Iran iliweka vikwazo kwa Marekani 51 mwezi Januari na vingine 24 mwezi April. Mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja ya Iran na Marekani kuhusu kufufua mapatano ya nyuklia mwaka 2015 yalianza mwezi Novemba mjini Vienna na kuendelea Qatar mwezi Juni, lakini mazungumzo yamekabiliwa na mkwamo wa miezi kadhaa. Mnamo mwaka 2018 Trump waliachana na mpango huo akiita kuwa ni laini sana kwa Iran na akarudisha vikwazo vikali vya Marekani na kuifanya Tehran kukiuka mipaka nyuklia katika mapatano hayo. Utawala wa Biden uliahidi kuunga mkono wa Marekani wote licha kutokubaliana juu ya siasa au sera. Marekani italinda na kutetea raia wake. Hii ni pamoja na wale wanaoitumikia Marekani sasa na wale waliokuwa wakihudumu hapo awali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema Jumamosi. Tumeungana katika azimio letu dhidi ya vitisho na uchochezi, na tutashirikiana na washirika wetu kuzuia na kujibu mashambulizi yoyote yanayofanywa na Iran.